Ni familia ya Mzee Mbunda ambaye kwa sasa hayuko duniani, huku mke wa Mzee Mbunda akijikuta yuko peke yake katika malezi ya watoto wake ambao kwa sasa tayari wamemletea wajukuu. Familia hii yenye jumla ya watoto 7, huku watatu kati yao wakiwa ni watu wenye ulemavu. Na hapa Jivunie Mbunda ambaye ni mtoto wa pili kuzaliwa, naye anatoa shukrani zake kwa namna wanavyopata msaada kutoka kwa serikali, taasisi mbalimbali na hata mtu mmoja mmoja.
Ninaitwa Jivunie Bakili Mbunda, mimi nikiwa mtoto wa pili kwenye kuzaliwa. Kiujumla wote tuliokuwepo tuna jumla kwetu kwa watoto 7. Moja, nashukuru kwanza serikali kutuona kwetu, na vile vile mpaka sasa kwamba naweza tena kutoa shukrani za dhati kwa wahisani ambao waliweza kumsaidia mamangu mzazi. Alikuwa anaumwa kwa ugonjwa wa kansa ya shingo ya kizazi. Pia napenda kuongeza, ninashukuru kuanzia wilayani kwangu au wilayani kwetu kwa wale ambao waliweza kuchangia. Sitaweza kuwataja kwa wote au kwa mmoja mmoja, nitataja kwa ujumla. Pia napenda kushukuru pale ambapo Ocean Road katika kunipokea wale madokta na kuweza kumhudumia mama yangu, anaitwa Twaiba Abdalla Makingitwa. Lakini vile vile mamangu kwa sasa hivi anaendelea vizuri kidogo, sasa na pale mwanzo. Ila sasa hivi mamangu mzazi kinachomsumbua ni mguu. Mguu ndio ambao unamsumbua sasa hivi, japo anatembea kwa kuchechemea. Ila najua ile kutokana na ile hali ambayo ndani ya tumbo ndio imeweza kuchangia mpaka sasa kuingia mguu kuwa ni kuchechemea.
Hadi hivi sasa Jivunie ana miaka 5 tangu awe na mke, lakini pia ana watoto wawili. Pia katika familia hii anategemewa hasa pale mama yake alipougua saratani ya shingo ya kizazi. Yeye aliambatana na mama yake huyo hadi jijini Dar es Salaam kwenye hospitali ya Ocean Road ili mama yake apatiwe matibabu, jambo ambalo lilifanikiwa. Huku akieleza changamoto iliyopo kwa sasa ni kukosa fedha ambazo zingemwezesha mama yake kwenda hospitali kwa kuwa anatakiwa kuhudhuria kliniki kila baada ya muda.
Kuoa ni jambo rahisi na kuoa ni jambo gumu, lakini inatakiwa na yule ambao uliokuwa naye anakuchukuliaje. Na mimi kiukweli nimebeba familia kubwa, nashindwa kuhandle muda mwingine. Nina watoto wangu mwenyewe wawili, mwingine anasoma yupo kule kwa dadangu amenipokea. Hapa penyewe naishi na mdogo wangu Bakili Salama, mamangu mzazi na ndugu zangu wengine wakiwa bado wadogo. Kwanza napenda kushukuru taasisi aina mbalimbali ambazo ziliweza kumsaidia mamangu mpaka kuja kupata matibabu. Na mpaka leo ni kweli anaendelea vizuri kidogo, japo homa yake bado haijakaa sawa. Na yote inatokana kuto kurudia tena kutokana na kipato. Itakuwa mpaka sasa hivi hawana shilingi kwenda kliniki kila baada ya mwezi. Na huko tuliko tuko mbali. Kwenda na kurudi nauli tu peke yake 25,000 mtu mmoja. Hapo hujala, hujalala. Na bado utapata matibabu. Pia ambao mwenye uwezo ambao alioguswa na atakayeendelea kuguswa, na wale ambao waliweza kutoa mchango wao wanataka kujua, kwa maana mpaka sasa ndio tumefikia hapo, au mgonjwa wetu amefikia hapo, bado anatakiwa aendelee kwenda kliniki ili aweze kupata matibabu zaidi, lakini inakosekana kwenda kwa sababu ya kipato. Kwa yule ambaye aliyeguswa na kutaka kujua mgonjwa anaendeleaje na anapataje matibabu, anaweza akapiga simu kwa kutumia namba ni 06 28 01 96 34, 06 28 01 96 34. Hiyo ndio nipata moja kwa moja mimi. Jina linakuja Nijivunie Bakili Mbunda.
Mama mzazi wa watoto hawa ametoa shukrani kwa wote ambao wanaendelea kutoa misaada kwa familia hii.
Pia hata kwa ajili ya afya yake, lakini bado ameomba msaada zaidi wa matibabu yake aweze kuhudhuria kliniki kama alivyoelekezwa, na kuitaka jamii isiwatupe watoto kwa sababu ya ulemavu, kwa kuwa yeye watoto wake wanamsaidia hata katika matibabu yake.
Mimi naitwa Twaiba Abdalla Makingitu, ni mzaliwa wa hapa na mkulia wa hapa, na nimezaa watoto 7 na walemavu 3. Baada ya hapo, nashukuru sana kwa msaada wa serikali nimepata nyumba hii. Awamu ya kwanza nimejengewa nyumba, awamu ya pili nimetokea na ugonjwa saratani ya kizazi. Hiyo saratani ya kizazi naye aliyokuwa amefanya jitihada ni Mama Rulida Riziki Saidi, mbunge wa viti maalum wa Lindi. Namshukuru Zuberi Kuchauka wa hapa Liwale, wilaya ya Liwale. Nawashukuru madaktari, nashukuru sana. Naye wamenipeleka hospitali, nimeenda kule, naye madaktari wa kule wamenipokea vizuri, nawashukuru. Hata hivyo nakuta huu mguu sehemu ya hii paja linaniuma, kuanzia paja mpaka kufika hiki kiuno chake hiki. Hivyo naomba msaada wenu niendelee kwa kila baada ya siku, baada ya miezi 3 kwenda kliniki nipate msaada na hawa familia. Mpaka saa hizi mimi silimi, naangalia tu, unaona. Sababu nini? Hali yangu wenyewe mguu unanisumbua kwenda shamba siwezi. Niliambiwa baada ya miezi 3, lakini bado limetokea ugonjwa mwingine. Kwa maana hiyo naomba msaada, wazidi wa kunisaidia. Kama kuna wengine basi wazidi kunisaidia nizidi kupata matibabu wa mguu huu. Basi hao wajukuu na walea wapo 3 wa hapa ambao wanakaa hapa. Kuna mjukuu huyu, kuna mjukuu huyu wa walemavu wapo 3, na wengine ambao wasioelewa wakiwa mama zao wapo hapa hapa, ndio nalea mimi. Unaona? Na wakati huo nilikuwa naenda shamba narudi, wao wanakula. Lakini sasa hivi jinsi ya kusema kwamba ni wamudu watoto hawa na baba zao walemavu hawa. Na ndio maana naomba msaada. Serikali naiomba isirudi nyuma kwa watoto hawa. Na 2000 amefariki yule babake watoto, babake huyu amefariki na 2002. Hawa nilikuwa nawalea mimi mwenyewe mpaka leo hii nawalea wajukuu. Jamani, kulewa kunani kuzaa mlemavu sio ndio wewe mtupe. Mimi mwenyewe ndio alioniongoza huyu mlemavu. Unaona eh? Nilikuwa sikujui Dar es Salaam na wazazi wangu ambao waliotimia, lakini huyu mwanangu ndo alionipeleka mimi hospitali. Kwa maana kuna wazazi wenzangu huko mtakavyozaa walemavu, mimi nawatupa hapa, ulemavu kama huu, hao Mwenyezi Mungu kesho na kesho kutwa atakaye kwenda, atakaye kuokoa wewe. Hakuna kitu kisichokuwa na faida duniani.
Hakuna kitu kisichokuwa na faida duniani ni moja ya neno kubwa na lenye maana halisi, lakini pia tusisahau watoto ni zawadi. Mimi ni kushukuru sana kwa kuwa mfuatiliaji mzuri. Ni mimi Ana Milanzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.